Katika makala hii fupi inayozungumzia tukio linalotarajiwa kutokea leo, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatarajiwa kukutana na wabunge 19 ambao wametangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum katika nafasi za wanawake. Japo wabunge hao wanasema kwamba majina yao yaliwasilishwa na chama hicho, lakini katibu mkuu, yani yaliwasilishwa kwa Tume ya Uchaguzi na chama hicho, na pia kusema kuwa nafasi hizo zina baraka za uongozi wa juu. Amemtaja Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa chama hicho na katibu mkuu ndugu John Mnyika, na pia kusema kwamba wanachukua fursa hiyo ya uwakilishi kwa niaba ya wanachadema. Lakini maelezo yaliyotolewa na katibu mkuu wa Chadema Bwana Mnyika ni kwamba yeye kama katibu mkuu ambaye ndio mwenye dhamana ya kutoa majina hayo hakufanya hivyo, na kwa hiyo hakuwasilisha majina hayo. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ni kama orodha hiyo imechakachuliwa na labda kuna mkakati kati ya serikali na CCM na bunge na tume ya uchaguzi na vitu kama hivyo. Lakini kubwa katika makala hii ni kueleza kuwa leo ni siku muhimu sana kwa chama hiki, kwa sababu kama kichwa cha habari kinavyosema ni kunyoa au kusuka. Kwa maana ya kwamba lolote litakaloamuliwa leo litakuwa na muhimu sana katika mustakabali wa chama hiki kikuu cha upinzani. Chama kikuu cha upinzani kwa maana ya ukubwa, chama kikubwa katika siasa za Tanzania ukitoa CCM ni Chadema ambayo imesambaa karibu mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi sina mengi ya kuongea katika muda huu kwa sababu tunasubiri hayo maamuzi yatakayofanyika leo, lakini inatarajiwa kuwa chama hicho kitawavua wanachama, lakini pia huenda busara zikatumika, lakini pengine tusijihangaishe kubashiri nini kitakachotokea. Tusubiri masaa machache yajayo, tutafahamu mustakabali wa chama hicho ukoje, na mie baadaye nitafanya uchambuzi wa kijasusi kuhusiana na swala hilo. Asante.
Mwawaita kuwaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijateua wabunge wa viti maalum au wagombea ubunge wa viti maalum, wala hakijawasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Kwa katiba ya Chadema, mamlaka ya uteuzi wa wabunge yako kwa kamati kuu ya chama, ambapo ibara ya 7.716 Q moja ya kazi ya kamati kuu ya chama ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa uspika, ubunge, baraza la wawakilishi, na kwa ubunge ni wabunge wote ikiwemo wa viti maalum. Kamati kuu ya chama haijawahi kufanya kikao cha kuteua majina ya wabunge wa viti maalum wakati wowote. Pili, katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kimawasiliano ya kuwasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, katibu mkuu wa chama sijawahi kuwasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya wanaoitwa waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum. Mawasiliano yangu ya mwisho na Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilikuwa ni barua mbili. Barua ya kwanza, tumekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kati ya ofisi ya katibu mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye masuala mbalimbali ikiwemo hili la viti maalum, lakini mawasiliano ya mwisho ni barua hizi mbili. Barua ya kwanza ilikuwa ni barua ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020.
Wa chama John Mnyika kwamba sisi kama wanawake wa Chadema mkoa wa Mbeya Hatukubaliani na usaliti uliofanywa na viongozi wetu wa BAWACHA pamoja na baadhi ya wanachama kuleta usaliti ndani ya chama kwa kuchukua nyaraka za chama kimakosa. Tunapinga vikali kwa sababu huo ni usaliti ndani ya chama na ukiukwaji wa katiba ya chama. Sisi kama wanawake wa Mbeya tunalaani kitendo cha wanawake wale kwenda kuchukua nyaraka ambazo sio mali zao na kupeleka bungeni. Kwa tunalaani kwa sababu wao wameungana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kukihujumu Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa tunaunga mkono kauli ya John Mnyika ambao kesho kama kamati kuu wanaenda kutoa maamuzi. Kwa tunasubiri maamuzi ya kamati kuu.
Kwa jina naitwa Hadija Christian Maula, ni mwenyekiti Baraza la Wanawake Mkoa wa Dodoma kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wanawake wote wa mkoa wa Dodoma tunalaani kitendo ambacho kimefanywa na mwenyekiti taifa HalimaMdee, Baraza la Wanawake BAWACHA, akiungana na wajumbe wengine kwenda kujiapisha ubunge wa viti maalum. Kwa hiyo wanawake wote wa mkoa wa Dodoma tunaungana na kamati kuu pamoja na katibu mkuu kulaani hicho.